Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, kwanza ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge tupo zaidi ya asilimia 90, yani tuko mwishoni kabisa. Na leo tunaandika historia nyingine, ni kwa sababu tunapanda treni ya uhandisi kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro, tunakwenda hadi katika station ya Ngerengere. Na leo bahati nzuri ni kwamba tunaye CAG ambaye huyu ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ama unaweza kumuita kwa lugha nyingine ni jicho la wabunge, ambaye kazi yake kubwa huwa anaangalia thamani ya mradi na fedha iliyotumika vinakwenda sawa sawa. Sasa amekuja kuangalia ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge unavyoendelea, akiwa ameongozana na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, ambao kwa pamoja wameweza kuanzia station ya Dar es Salaam, wamekagua pale na baadaye wakaja katika station ya Pugu na kupanda treni yetu hii ya uhandisi. Tupo njiani sasa, nimemfuata pale alipokaa na kuzungumza naye. Kwanza nimetaka kujua Tanzania kama Tanzania tutanufaika vipi kiuchumi, maana yeye ni mchumi lakini pia ni mhasibu kitaaluma. Tanzania tunakwenda kunufaika vipi na suala zima la uchumi kupitia miundombinu hii ya reli? Tumsikilize.
Lakini naona manufaa makubwa sana, kwa maana mradi huu ukiisha, naona kwamba biashara zitaongezeka, lakini pia usafirishaji utakuwa rahisi, na niseme pia kwamba itaondoa pressure kwenye barabara zetu, kwa sababu hii reli sasa itakuwa inachukua mizigo mikubwa na itasaidia kwenye maintenance ya barabara zetu. Barabara zetu zinaharibika kwa sababu ya kubeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo hii reli ikiwa imetengemaa itapunguza kule magari, maroli yale kwenye barabara zetu. Kwa hiyo barabara zetu zitachukua muda mrefu. Maintenance period, na I mean, design period yake itakuwa inafikiwa. Kwa mfano kama barabara design period ni miaka 15, inaweza ikafika miaka 15 ama 20. Kuliko sasa hivi unaweza kukuta design period ya barabara ni miaka 15 ama 20, lakini ndani ya miaka 7 inaanza kuharibika kwa sababu ya magari makubwa, overloading. Kwa hiyo naamini kabisa hii itatusaidia kupunguza na gharama za matengenezo ya barabara ya mara kwa mara.
Mtazamaji, nikamuuliza swali nyingine CAG. Fedha zinazotumika hapa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ni fedha za Watanzania walipa kodi, ambapo ni zaidi ya trilioni 7. Labda ana wito gani kwa wananchi ambao ndio watakaonufaika na mradi huu?
Wananchi wa Tanzania niwaambie tu kwamba wajiandae kupokea huu mradi wetu utakavyoanza, na wautumie kuimarisha chumi zao, wautumie kujenga uchumi wa mtu binafsi mmoja mmoja, na pia kama nchi tuitumie hii SGR kuimarisha uchumi wa nchi. Lakini pia hii ni investment kubwa, inabidi wajiandae kuulinda pia, maanake investment kubwa inakuja hapa ni treni ambayo itakuwa inatumia umeme, kuna vitu vingi, kuna mitambo mingi, mambo ya mawasiliano, umeme kwenye njia hii. Kwa hiyo lazima Watanzania tujiandae kuulinda huu mradi wetu utakapokamilika na kuutumia pia.
Mtazamaji, kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amezungumzia kuhusiana na ujio wa CAG na anakiri kwamba ndiyo kiongozi wa kwanza wa kitaifa kupanda treni ya uhandisi kutoka Dar es Salaam Pugu pale stesheni hadi kufika Ngerengere. Huu ni ugeni mkubwa mtazamaji, tumsikilize.
Ya kwanza tunamshukuru sana CAG na timu yake. Unajua katika kama taifa tunakuwa na utendaji, tuna check and balance. Tuna bunge, tuna mahakama na serikali. Sasa CAG ni jicho la wabunge katika kusimamia serikali ya vitu vyote tunayoifanya. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kuja kututembelea wako kwenye majukumu yao ya kikatiba, kukagua taasisi zote, wanafanya technical audit. Technical audit ni tofauti na auditing zingine za kawaida. Kuna mambo value for money. Kwa sisi kama taasisi tunatakiwa na sisi kufacilitate, kwa sheria hizo zinatuhitaji kufacilitate kwanza ku cooperate kutoa information zote, wana access na information zote, lakini vile vile tunafanya ujenzi, lazima wajionee vile vile kwamba watakachokiona kule kwenye makaratasi is it true kwamba kiko na huko.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na ndivyo sisi Watanzania tunafanya. Wao kwa majukumu ya kutucheki sisi, lakini sisi tuna majukumu ya kufanya kazi. Kwa check and balance, jambo ambalo ni muhimu sana katika kwenye nchi yoyote ile. Lakini swala vile la good corporate governance, swala la governance kwamba lazima usiwe wewe unafanya kila kitu alafu wewe huyo huyo unajisemea, wewe huyo unajicheki. Hapana, lazima kuwepo na watu ambao wanakuja kusema mnachokifanya kinaonekana ni kizuri, lakini vile vile kama kuna swala value for money, kweli kuna value, kuna thamani ya jambo hili kulinganisha na pesa iliyotumika. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na CAG nafikiri amekuwa ni kiongozi wa kitaifa wa kwanza kutembea kutoka Pugu mpaka Ngerengere. Na tuko hapa kwa sababu hiyo, lazima tuwe pamoja nao katika ukaguzi huu wanaoangalia, na nafikiri baadaye wataalamu wataendelea na ukaguzi wa kawaida.
Mtazamaji, Injinia Tito Mateshi ni mhandisi kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Yeye anazungumzia baadhi ya miundombinu ambayo imekwisha kamilika na kupelekea treni yetu ya uhandisi kutoka Pugu Station hadi Ngerengere mkoani Morogoro. Huyu hapa Tito Mateshi.
Ni kweli leo tumetoka kuanzia Dar es Salaam pale Pugu Station na tunaenda na engineering train au train yetu ya ufundi mpaka Ngerengere Station. Ni kipande kirefu sana tu na ni maendeleo makubwa kwenye mradi, na tunashukuru leo tuna ugeni wa mtu mkubwa ambaye anakuja kutembelea mradi wetu CAG, ambaye kimsingi anakuja kuangalia ile value for money. Na mpaka ukiona reli inapita hivi kutoka Dar es Salaam mpaka Ngerengere, manake unajua kwenye ujenzi wa reli kuna hatua mbalimbali. Kuna ujenzi wa tuta lenyewe, ambako kwenye ujenzi wa tuta kuna zile kazi za kukata na kujaza udongo ambao ni earthworks ambazo zinatakiwa ziwe zimeshakamilika kwanza. Lakini kuna zile structural layers ambazo zinawekwa juu ambazo unaweka subballast na ballast. Baada ya hapo kuna utengenezaji wa sleepers ambazo kwa kiasi kikubwa sleepers zote hizi ambazo zinatumika kwenye mradi huu zote zimetengenezwa hapa hapa Tanzania na viwanda vyetu ambavyo viko Soga, na kwa kipande cha pili viwanda kiko Kilosa na kilomita 395. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi sleepers zote ambazo zimetumika kutoka Dar es Salaam station mpaka mwisho Morogoro, lakini kwa leo tunaishia hapo Ngerengere, zimetengenezwa hapa ndani na zimeshakamilika. Lakini kama haitoshi, kuna utandikaji wa reli yenyewe. Sasa unapotandika reli, manake ni kwamba tayari umeshaweka sleeper, umeshaweka ballast layer kwanza, halafu ndo unakuja kutandika sasa hiyo reli. Lakini baada ya kukamilika kwa kutandika reli, ile reli yetu ni continuous welding, ni reli ambayo inakuwa imechomelewa, imeungwa, kuondoa ile maungio ya kutumia fish plate ambayo huwa inapigaga kelele na huwa inaleta madhara kwenye magurudumu na hata kwenye bogi zetu kwa ajili ya treni ambazo tunazitumia. Na hata ile rider comfort haiko kubwa sana ukiwa umeunga kwa fish plate. Ndio maana huku tunazichomelea kwa kutumia teknolojia inaitwa flash butt welding. Kwa hiyo pia hiyo inakuwa imekamilika, na unaweza ukaona ukubwa wa kazi kwa sababu kipande kimoja cha reli kina kama mita 18 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona inabidi uviunganishe vyote kutoka Dar es Salaam mpaka Ngerengere, uchomelee pande zote mbili, ambavyo vyote pia navyo vimekamilika. Lakini kama haitoshi, kuna vivuko kama ambavyo tunajua reli yetu itakuwa fenced, kwa hiyo iko grade separated. Hakutakuwa na mwingiliano wa moja kwa moja kati ya watu, labda magari, baiskeli na wanyama na reli yetu. Kwa hiyo kutakuwa na vivuko ambavyo lazima viwe vimekamilika, ambavyo tunazungumzia vivuko vya watu kupita chini na vile vivuko ambavyo pia magari na watu wanapita juu. Lakini pia tuna vivuko maalum kwa ajili ya wanyamapori ambavyo pia lazima viwe vimekamilika. Na tunapozungumzia kama tunapita hivi, maanake vyote vimekamilika, ndio maana tunaweza tukawa tunapita juu yake.
Mtazamaji, hii ni sehemu yetu ya kwanza ya taarifa yetu ya habari. Kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, ziara ya CAG inaendelea, lakini inaishia hapa kwa sehemu ya kwanza katika stesheni yetu hii ya Ngerengere mkoani Morogoro, na kama ambavyo unashuhudia viongozi wengine wakishuka katika treni yetu hii ya uhandisi, na hapana shaka wameweza kushuhudia mengi mazuri ambayo mtazamaji tumeweka ni kama historia hivi ya kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro, na tunafika katika stesheni yetu ya Ngerengere. Namuona pia hapa mhandisi Chedi kutoka Koreli, Engineer Chedi yuko hapa. Engineer Chedi, karibu sana bwana.
Asante.
Hebu tuambie, hii ni historia tumeweka kufika Morogoro Ngerengere.
Kabisa.
Hebu niambie ugeni kama huu na tunapata mafanikio makubwa kama hayo, umepokeaje Engineer Chedi?
Kwa kweli tunafarijika sana kwamba mpaka sasa hivi hatua ambayo imefikiwa ya mradi ni hatua kubwa sana, sio kitu kidogo. Leo tumeweza kusafiri kilomita 120 kutumia treni katika reli yetu ya kisasa ya standard gauge.
Wow.
Ni mafanikio makubwa, ni kwamba kazi zote zimekwisha, vitu vilivyobakia ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo ni kazi kama mfano ya umeme na mfumo wa mawasiliano, lakini kazi nyingine zote tayari. Ndio,
Kwa kila kitu sasa hivi mambo yako sawa sawa.
sawa sawa kabisa.
Nini unawaambia Watanzania ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa Injinia Chedi?
Kwa kweli tunawakaribisha waweze kuona kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali yetu kabisa.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, huyo ni mhandisi Chedi kutoka Koreli, ambao hawa ni wahandisi waelekezi kwa maana ya ni kampuni ile ya mshauri mwelekezi wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Nikukumbushe tu, hii ni sehemu ya kwanza ya taarifa yetu ya habari. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV moja kwa moja kutoka Ngerengere mkoani Morogoro. Hodi.